Jioni ya leo namshukuru Mungu kwa neema na kibali ametupa kwamba siku ya leo tuweze kushiriki neno pamoja. I want also to thank our dad for giving me this chance. I know that God has a purpose and has something that God has set us to do this evening. So I just want us, let us believe as I pray for the word. Heavenly Father, I say thank you, King of Glory, for the grace and gift you have given unto us, Lord. I pray that, Father Lord, use me as a vessel, Father, King of Glory, as I give the word unto your people. I pray that, Lord, let you go before me, Jesus, because, Father, there is none like you, Lord. In Jesus' name I do believe and pray. Amen. So jioni ya leo nataka ninene na nyinyi na neno la Bwana kutoka katika kitabu cha First Timothy chapter 2. Yes, Second Timothy chapter 2. Second Timothy chapter 3. The Bible tells me that you should know this, Timothy, that in the last days there will be very difficult times. Hapo ni Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia kwamba na lazima ujue kwamba siku za mwisho zitakuwa siku ambazo ni ngumu sana, kama ilivyo siku za siku hizi, kama ilivyo leo, kwamba siku za mwisho zitakuwa ngumu. Biblia inasema, for people will love only themselves and their money, they will be boastful and proud, scoffing at God, disobedient to their parents and ungrateful, they will consider nothing sacred. Na Biblia inatuambia kwamba watu watajipenda wenyewe, watapenda ulimwengu, watapenda vitu vyao na pesa vyao, na watapenda vitu vyao kuliko wanavyompenda Mungu, kama ilivyo siku za leo. Wewe kama mtu ambaye uko mahali pale, inafaa unajiangalia, unajiuliza kwamba Biblia inanena nini kuhusu maisha yangu.
Amen.
Verse 3, they will be unloving and unforgiving. They will slander others and have no self-control. They will be cruel and hate what is good. Biblia inasema kwamba watachukia yale ambayo ni mazuri kama ilivyo siku za leo. Kwa maana unaona kwamba people doesn't love people as the love was there at first. Today watu wanauana, watu wanaibiana, watu wanafanya mambo ambayo hayapendezi, hata si kwa Mungu tu, hata kwako binadamu. Uko mahali pale jioni ya leo unasikia neno la Mungu.
Amen.
Biblia inasema kwamba kutakuja siku za mwisho ambazo watu wataupenda ulimwengu, watapenda vitu vyao, watapenda pesa.
Yes.
Na ndio maana unaona katika nyakati hizi unapata kwamba kuna watu wanaona ni afadhali wapate raha na starehe ya dunia, lakini wasichukulie maisha yako
Amen.
kuwa ya muhimu sana. Angalia watu ambao unakaa nao. Mtu anaona ni afadhali apate raha na starehe katika enzi hii, lakini maisha yako isiyo ya maana.
Amen. Amen.
Lakini jioni ya leo nimekuja kunena na wewe kwamba Bwana anasema katika kitabu cha Isaia 40 verse 30, anasema kwamba na wale ambao wanamngojea Bwana, that the Lord shall renew their strength.
Amen. Amen.
Wewe kama kijana, kama mzee, the word says that haujasikia kwamba wazee, kwamba vijana wanakuja wanaishiwa nguvu, lakini Biblia inasema wale ambao wanamngojea Bwana, haijalishi wewe ulivyo, lakini Biblia inasema kwamba wale ambao wanamngojea Bwana.
Yes. Amen.
Inaweza kuwa uko pale, wewe ni kijana, wewe ni mzee. Biblia imesema wazee wanakuja wanaishiwa nguvu, vijana wanakuja wanaishiwa nguvu, lakini Biblia inasema ni Mungu peke yake ambaye Biblia inasema aliyekuwepo, aliye na atakayekuwa milele.
Amen.
Wale waliotutangulia walisema alikuwa, sisi ambao tuko tunasema yako, na wale ambao watakuja wanasema kwamba yupo.
Yes.
Ukubali ukatae, ni Yesu tu ndiye ambaye yupo. Yeye ambaye alienda kuzimu akarudi akiwa mzima.
Amen. Amen. Amen.
Hata wewe kwenda uzima leo, hujui vile kesho itakuwa.
Amen.
Ni yeye peke yake anajua kesho itakavyokuwa. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakwambia, Biblia inasema katika kitabu cha Luka 1:37 kwamba utasikia kwamba ni Mungu peke yake ambaye hakuna lolote hapa chini ya jua.
Amen.
Hata pale biashara, kuna wale waliotangulia walikuwa na biashara kubwa, baada ya muda vitu vyao vikaenda, lakini kuna wale ambao unawajua hata wewe mwenyewe Lakini kifo ilikuja ikawatoa.
Amen.
Kulikuwa na marais, kulikuwa na watu wakubwa sana ambao walijiona kwamba wamefika, walikuwa na fedha, lakini kifo ilikuja ikawaondoa.
Amen.
Lakini kuna huyu mwamba anaitwa Yesu. Watu wamesema kwamba hawezi, lakini wale ambao tumejaribu tumeona.
Amen. Amen.
Wengine walikuja walikuwa na fedha, wakakuwa na mashamba, wakakuwa na majina makubwa, lakini huyu ambaye aliishi karne ambazo hata gari haikukuwa, mpaka leo bado wanasema yeye ndio mkuu, bado wanasema yeye ndiye anaweza, yeye ambaye anaponya magonjwa hata ambayo hospitalini amesema hayawezekani.
Amen. Amen.
Kuna wale ambao wanasema wana pesa, wana fedha, lakini wako hospitalini, wengine kwa ICU, wengine wamewekewa oxygen.
Amen.
Wewe Mungu amekupa neema, unaweza pumua hii hewa ambayo unaiona ndio hii hapa, lakini kuna yule ambaye hawezi mpaka awekewe ile kwa mtungi.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tunakuja tukikwambia kwamba njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Amen. Amen.
Kuna wengine wetu walisema kwamba kufika masaa haya tutakuwa tumekufa, wengine wakasema hatutaweza, lakini ni Yesu anatufanya tukae jinsi tulivyo. Ni Yesu anatufanya tufanane jinsi tulivyo.
Amen. Amen.
Na ndio maana tumesema kama Game Changers hatutakaa tu ndani, lakini tutakuja huku nje. Wewe ambaye utampokea huyu Yesu, umuone huyu Yesu ambaye sisi tumemuona kwa maisha yetu.
Amen.
Wengine tulikuwa labda kama wewe ambaye unasema maisha yangu wenyewe nikijiangalia, hata nikienda kwa Yesu anaweza kukataa. Wale ambao wanatuona kwa Yesu, hatukuwa jinsi tulivyo, hatukuwa vile unatuona hivi.
Amen.
Ni Yesu ambaye alichukua maisha yetu tulipojipeana kwake, akatubadilisha, akatutengeneza tukafanana jinsi tulivyo.
Amen.
Na ndio maana jioni ya siku ya leo tumekuja hapa tunasema kwamba mpokee huyu Yesu.
Amen. Amen.
Hatujaleta udini, hatujaleta kusema kwamba sijui nini, lakini sisi tumekuja tukisema tazama kwa huyu Yesu, tazama kwa huyu Yesu.
Amen. Amen.
Biblia kusoma katika kitabu cha Timotheo 2, Biblia inasema kwamba kuna watu ambao wanakaa wakisema kwamba wanamjua huyu Yesu, lakini hawamjui Yesu. Inaweza kuwa ni wewe uko mahali pale unatembea ukiambia watu umeokoka, lakini maisha yako hayaonyeshi umeokoka. Ndio maana jioni ya leo tumekuja tunatangaza kwamba mpokee huyu Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Yesu tu peke yake anaweza sifiwa. Wengine wanaenda usiku wanafanya yale ambayo hawawezi fanya mchana,
Yes, sir.
wanatenda vitu ambavyo haviwezi fanyika mchana, lakini sisi tumekuja tunakuambia jioni ya leo ni kwa sababu tuna imani na tuna ujasiri ndani ya Yesu kwamba anaweza.
Amen. Amen.
Unaweza tuona kwamba si wadogo, unaweza ona kama hatuwezi.
Amen.
Hata kuna wale walitusema tukienda wakasema tuone watafika wapi, lakini Yesu ambaye yuko ndani yetu, Yesu ambaye alianzisha huduma hii, tunajua ni Yesu ambaye ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Jioni ya leo inaweza kuwa uko mahali pale, unarudi nyumbani, umetoka kazini.
Amen.
Tumekuja kukuambia jioni ya leo kwamba ni Yesu anaweza. Ni wengi wametafuta kazi hawajapata, ni neema tu umepata.
Amen. Amen.
Tumekuja jioni ya leo tunakuambia njoo kwake Yesu.
Amen.
Ni Yesu tu peke yake ndiye anaweza.
Amen.
Ni Yesu peke yake anaweza.
Amen.
Kwa maana hata katika Biblia najua kwamba umesikia mengi, hata ambaye yale ambayo nasema jioni ya leo inaweza kuwa narudia umeyasikia,
Amen.
lakini nimekuja kukuambia kwamba huyu Yesu ambaye mimi namjua aliyekufa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Wengine katika karne hii hata wanatoa wazazi wao kafara, wengine wanatoa watoto wao kafara ili wafanikiwe, lakini kuna huyu mwamba Yesu ambaye alitoa Kwa ajili yako na mimi.
Amen.
Ili tusitaabike tena.
Amen.
Kwa sababu katika maisha ya binadamu kumewapangiwa siku ambazo ni hatari, kama Paulo anavyosema.
That's true.
Wewe ambaye unaishi pale unasema ndio vitu vyako vinaendelea vizuri. Kulikuwa na mtu ambaye aliitwa Zakayo. Alikuwa na vyote, alifanya ufisadi, alikuwa na vyote, lakini mwisho wa siku alikosa amani kwa moyo. Akasema natamani nimjue huyu Yesu.
Amen.
Kama ni fedha alikuwa nayo ambayo unatamani uwe nayo.
Amen.
Kama ni mke alikuwa naye. Kama ni watoto alikuwa nayo. Kama ni nyumba alikuwa nayo. Hivyo vitu ambavyo unatamani Zakayo alikuwa nayo.
Amen.
Lakini kuna kitu moja alikosa huyu Yesu. Siku moja Yesu alipokuwa anapita, kama vile wewe unapita, akasikia habari za Yesu, akapanda kwa mti kumuona Yesu. Wewe unaweza kuwa uko hapo hauna ulemavu wowote, unaweza jionea mambo makuu ambayo Yesu anafanya, unasikia yale makuu ambayo Yesu anafanya, hauna udhaifu wowote. Kwa maana Zakayo alikuwa na udhaifu, alikuwa mfupi, angemuona Yesu. Lakini wewe una udhaifu, unasikia neno la Mungu, unaona yale ambayo Mungu anafanya.
Amen.
Jioni ya leo tunakuja hapa, tuko hapa nje, tunakwambia kwamba Yesu anaweza. Tunakualika uje upokee huyu Yesu.
Amen.
Wengine wetu tulikuwa tunapita kwa barabara, tukasikia wewe unavyosikiliza hivi, tukasikia kwamba yeye anaweza.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tumekuja, na tulipompokea huyu Yesu maisha yetu hayakubakia sawia.
Amen.
Hayakubakia sawia.
Amen.
Watu walituona kama tu magunia, kama takataka, lakini tulipompata huyu Yesu, tukampokea huyu Yesu, akatufanya wa dhamana.
Amen.
Akatufanya wa dhamana.
Amen.
Wewe ambaye uko hapo, uko pale unasema kwamba umesoma. Kuna wale ambao wamesoma lakini wametafuta kazi usiku kucha, mchana wametafuta lakini hawajapata.
Amen.
Jioni ya leo nimekuja kukuambia mtafute huyu Yesu.
Amen.
Pokea huyu Yesu.
Amen.
Inasema kwamba ni yeye tu peke yake, hakuna ambalo ni gumu kwake.
Amen.
Hakuna ambalo linaweza kumshinda.
Amen.
Unaweza angalia maisha yako ukasema kwamba umejaribu, umeona haiwezekani. Jioni ya leo nimekuja kukwambia jitie moyo na maisha yangu, kwa maana mimi nilimpokea huyu Yesu, sikubakia sawia.
Amen.
Ungali mzima, mpokee huyu Yesu.
Amen.
Kwa maana kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliyekuwa tajiri, na kulikuwepo na Lazaro. Tajiri alikuwa na vyote. Lazaro alikuwa anaenda anakula yale machakula ambayo imetupwa, lakini yule tajiri alikuwa anakula vile ambavyo vilikuwa vizuri. Lakini alipokufa akaenda kuzimu, akatamani yule ambaye alikuwa mfanyikazi wake ampe hata tone la maji, lakini haikuwezekana. Ndio inaweza kuwa kama vile Biblia imesema kwamba watu wa siku hizi wanatamani tu yale ambayo ni ya sasa, lakini hawaangalii huyu Yesu. Ipo siku inakuja, huu mwili ambao unaona kwamba umeupamba, ipo siku inakuja,
Amen. Amen.
hautakuwa na maana tena.
Amen.
Ukienda mochari hakuna viti za VIP. Kila yule ambaye anakufa anakuja wanasema weka huyo mwili hapo. Huu mwili tu ni kama una pumzi hivi ndio unaona una maana.
Amen.
Lakini kuna wakati utakuja huu mwili hata kuinua mkono hautaweza.
Amen.
Wewe itakuwa imeenda.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakuambia kwamba mpokee huyu Yesu. Ni yeye ambaye ana uzima wa milele.
Amen.
Ni yeye ambaye ana uzima wa milele.
Amen.
Unayeniona hapa, kuna wakati nilikuwa na matatizo nikapelekwa theater. Hata madaktari wakasema haiwezekani.
Lakini nikajiambia kwa ndani mimi mwenyewe nikajiambia, Mungu wewe ambaye uliyopanga, na Biblia inasema kwamba ulinijua kabla sijazaliwa, na ukasema una mpango mzuri kwa ajili yangu. Kama kuna kitu Bwana umeweka katika dunia hii kwamba Bwana kwa ajili ya maisha yangu, wewe Bwana usiachilie Bwana nikufe.
Amen.
Hata madaktari wakasema haiwezekani. Wale ambao wameingia theater wanasema huwezi ingia kama umekula. Mimi niliingia kama nimekula. Wakasema tuone, wacha tuone vile itakuwa. Nikatoka theater mzima. Na ndio maana jioni ya leo nakuja na kuambia kuna wale ambao wako na pesa wameingia theater hawakurudi.
Amen.
Kuna wale ambao wako na mali, wana umaarufu. Wale ambao wamekuwa na umaarufu tunasikia tu kwamba walienda India wakarudi wamekufa, pesa zao hazikuwaokoa. Na ndio maana jioni ya leo tunakuja tunakwambia mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu. Ni Yesu peke yake ana uzima wa milele.
Amen.
Ni Yesu peke yake anaweza.
Amen.
Ni Yesu peke yake anainua.
Amen.
Ni Yesu peke yake anaweza tajirisha na utajiri ambao ni wa milele.
Amen. Amen.
Yesu yeye peke yake anapeana uzima.
Amen.
Ni Yesu peke yake anaweza.
Amen.
Hiyo unaweza kuwa una kila kitu, lakini jioni ya leo tumekuja kukuambia ni Yesu anaweza.
Amen.
Zaidi ya vyote ni Yesu anaweza.
Amen.
Zaidi ya yote ni Yesu anaweza.
Amen.
Biblia imesema kwamba hujasikia kwamba wazee wanakuja wanaishiwa nguvu, vijana wanakuja wanaishiwa nguvu, lakini ni Mungu peke yake yeye ambaye aliyekuwa, aliye na atakaye kuwa milele.
Amen.
Na ni huyo ndiye ambaye tumekuja kumtangaza hapa nje. Kama Game Changers tumekuja tunasema kwamba ni Yesu peke yake anaweza.
Amen.
Sisi tumetazamia huyu Yesu, hajatazamia kwa vitu vya wanadamu, hajatazamia kwamba kwa zile vitu ambavyo wanadamu wametazamia na vikakuja vikaisha, zingine hata zikakuja zikawa disappoint.
Amen. Amen.
Sisi kama Game Changers tunamtazamia huyu Yesu.
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tunakukaribisha,
Amen.
tunakwambia mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu, anaweza. Mpokee, anaweza. Yaani mbadilisha Saulo akawa Paulo, yeye ndiye anaweza.
Amen.
Na maisha yako jinsi ulivyo, mimi siwezani na wewe. Hakuna preacher ambaye anawezana na wewe, ni Yesu tu peke yake anawezana na wewe.
Amen.
Ndio maana hatutajileta sisi, tumemleta huyu Yesu.
Amen.
Kwa maana na pesa ulizo nazo sisi hatukuwezi, hata na maringo ambayo uko nayo sisi hatukuwezi. Ni Yesu peke yake anakuweza.
Amen.
Kwa maana hata sisi kuna wakati ambao tulijiona tukajiinua, lakini hata preachers hawakutuweza, ni Yesu peke yake alituweza.
Amen. Amen.
Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakwambia mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu,
Amen. Amen.
kwa maana ni yeye peke yake ana nguvu na mamlaka.
Amen.
Hata ukitazama tu nje inavyokaa ni ukuu wake, kila kitu ni ukuu wake.
Amen.
Na ndio maana siku zote sisi tunasema ni Yesu anaweza.
Amen.
Tumekuja kutangaza kwamba ni Yesu anaweza, ni Yesu ndiye anaweza, ni Yesu ndiye anaweza, ni Yesu ndiye anaweza.
Anaweza. Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Kuna huyu Yesu, kwa maana kuna wale ambao wanangoja giza ingie ndio watende mambo ambao wanayafanya, yale ambayo hawezi kuyafanya mbele ya watu. Lakini sisi tumekuja hapa jioni ya leo tunasema kwamba mpokee huyu Yesu, si hatumwaibiki huyu Yesu. Na ndio maana jioni ya leo tunasema mpokee huyu Yesu.
Amen.
Ukimpokea huyu Yesu hautajutia.
Amen.
Ukimpokea huyu Yesu hautaaibika tena.
Amen.
Ni yeye ndiye anaweza.
Amen.
Receive Jesus in your life.
Amen.
Mahali ulipo najua umesikia sauti hii.
Yes.
Umesikia maneno ambayo tumeyanena jioni ya leo.
Amen.
Na kuna kitu ambayo unasikia umegusa moyo wako.
Yes.
Jioni ya leo tunasema tumpokee huyu Yesu.
Amen.
Mpokee huyu Yesu.
Amen.
Kwa maana yeye anaweza. Na mbarikiwe. Unaweza mpigia mtumishi wa Mungu makofi anapokuja.